Niongee, ninaamini ni mambo yenu. Nalipoingia kwa madhabahu wakati wa kwanza, nalimuuliza Bwana, ni ujumbe ulionipa? Kasema ndio. Wakati tumemaliza kuminista maji, nimetoka nikaenda kuomba, nikamuuliza Mungu, je, bado ni huo ujumbe? Na akasema ndio. Nami nimekuja kusema leo, hawataacha vitu vyao vingi, wakuje kuchukua kitu chako kimoja na wakuwe na amani. Mungu atawasumbua. Bi anatumwa saa hii kuja kuwaongelesha kwa niaba yako. Kuna mtu anakuja kwa boma lenu kuongea kwa niaba yako kwa sababu wamekutesa muda mrefu. Praise God. Pita haraka, nataka mpite haraka, nataka kuhudumu. Kwa hivyo kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kwa maisha yenu leo hii. Praise God. Somebody is gonna speak on your behalf. Najua umefinyiliwa, wenye wanatetemeka kama Noleka hawa wachana watetemeke, lakini nakuongelesha. Hapa tumekuwa tukikaa watu watatu wanne usiku wote na tunaona Mungu tukitetemeka, tunarabu mikono yetu hivi tukiimba, na usiku naisha na asubuhi inafika. Tuko wengi, tunaweza shinda huu baridi, tunaweza shinda huu unyevu ambao tuko nao. Haleluya. Tukitumia tu midomo yetu vizuri na mikono yetu vizuri, tutashinda hiki kibaridi chenye unasikia hicho. Bwana Yesu asifiwe. Hawataacha vitu vyao vingi wakuje kuchukua kitu chako kimoja. Kuna watu ambao wanakutesa Daniel, wanataka kuacha vitu vyao vingi wakuje kuchukua kitu chako kimoja. Sunday nilisema no, na hata leo bado nasema kuna mtu amekataa seme ya. Hiyo inaonyesha kwamba huwa mnanifuatilia. Ndugu zenu wenyewe wanashiriki kule na kule wamenimiss na hata hawajui chenye nasema. Kama umekataa kunyang'anywa sema. Ukisema hivyo shemeji zako wameanza kutetemeka penye wako, sababu umegundua right yako. Tumekataa, sema. Hawataendelea kukutesa. Walikufinya muda mrefu, wakati mwingi, na sasa tunasema naanzia pale moja tu. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi. Naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa nani?
Tajiri,
Na wa pili
maskini,
yule alikuwa
tajiri na kondoo na ng'ombe wengi sana,
wewe, alikuwa na, just be louder than other people. Alikuwa na nini?
Na kondoo na ng'ombe wengi sana,
Hata tumepita hapo penye huko tuna bado naangalia. Tumesema Samueli wa pili 12, sivyo? Okay, yule tajiri alikuwa
kondoo na ng'ombe wengi sana.
na ng'ombe wengi sana. Nimekusikia Ndenga, uko sawa, uko sawa, tuendelee. I've absorbed you already. Utapata barua ya GS hivi karibuni. Bali
Yule maskini hakuwa na kitu
ila
ila mwanakondoo mmoja mdogo amemnunua kwa kumlea,
ambaye na amemnunua. Hiyo shamba yenye umenunua iko na kesi. Ninawaambia no. Ninaenda kuwasumbua sawa sawa. Huyo mtoto wako mwenye wanataka kufe, ulipembeleza tu kibahati ndio akakua. Ninawaambia hawataendelea kumtesa. Hebu tusome kidogo, hebu tusome kidogo. Alikuwa amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye, pamoja na wanao.
Wanawe.
Yaani kiwango cha umaskini chenye kondoo inalala na watoto, watoto wanakula na kondoo, watoto wananuka kondoo, kondoo inanuka watoto, na wote wakakuwa ni watoto wa mtu. Hamtaki kuniongelesha, endeni nyumbani kwenu. Tokeni mwende. Akakuwa pamoja na wanawe. Tumefika pale, sini hapa sasa.
Yes, Dad.
Tuko hapo, sivyo?
Yes.
Akakuwa pamoja naye, pamoja na wanaye, hula sehemu ya posho lake.
Lake.
Yaani mahali penye anamega ugali, kondoo pia inauma pale, kwa sababu ni kama mtoto wake.
My God, oh my God. Na kukinywea kikombe cha kiwango na makamasi ya kondoo, lakini bado na mdomo mchafu wa kondoo, lakini bado
Hiyo kikombe
kwa kikombe kimoja. Hatutaruhusu shetani achukue chenye tulinunua na chenye tumekilea na chenye tumekitembelezea na chenye tumekaa nacho kwa muda mrefu. Nina ujumbe kwako usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kulala wapi?
kifuani mwake,
Yaani kondoo, najua sasa hivi kuna watu wako na kondoo kama Noleka, kondoo wanalala jikoni, lakini huyu mtu kondoo analala.
kifuani mwake.
Unanisikia kweli Dota?
Yes.
Kondoo analala kifuani mwake. Oh my God. Nyinyi mnaonea kondoo kwa TV ama kwa picha, mnafikiria tunaongea kwa kitu gani? Kondoo ukimuona vizuri, ukimfikia, hata kamba yake ukishika tu mkono, hata unawe.
Kwanza kinyeshewa
Lakini analala tu kwa kifua. Praise Jesus. Praise Jesus. Kufikia hapo naamini kuna ujumbe wa mtu. Kama unaamini ujumbe wako, mshangilie tu Yesu, kwa sababu leo tunaenda kufika kwa maisha yako. Tunaenda kufika kwa boma lako. Tunaenda kufika kwa kazi yako. Hata kama ni chafu ni yangu. Hata kama ni walevi ni wangu. Hata kama wanaanguka kifafa ni wangu. Hata kama hawapiti mtihani ni wangu. Wanalala kifuani pangu. Hata kama mnaita wasichana chura ni wangu. Hata kama mnasema nitazikwa kama umbwa ni wangu. Hata kama mnasema nilizaa kama panya ni wangu. Siruhusu mchukue. Mungu tuma nabii aambie mtu kitu. Tuma roho yako iongeleshe mtu kitu. Hey! Sikia hii mambo vile inaendelea. Akawa kwake.
kama binti.
Inamaanisha huyu mtu alikuwa na watoto wanaume tu. Na inamaanisha huyu kondoo alikuwa wa kike. Na akaona huyu kondoo kama msichana wake. You know, unatakana ukisoma Biblia uielewe. Akawa kama binti. Kwa sababu amesema kwamba huyu kondoo akawa na wanawe wakakula pamoja. Na hapa baadaye huyu kondoo akakuwa kama binti. Inamaanisha huyu mtu hakuwa na msichana, mtoto msichana. Na huyu kondoo ndiye anawakilisha mtoto msichana. Na bado kuna mtu anataka kumchukua. The only species you have, the only remnant that you have, it shall be taken away from you. Haitachukuliwa kutoka kwako. Ninaitwa Zedi, nimekataa. Ninasumbua ndugu zenu wenye wamewanyanyasa. Ninasumbua hao wenye wamesumbua baba yako. Niekee besi, nitolee hizo vitu zenye umeniekea kwa jina la Yesu. Bwana anasema anataka kusumbua hawa watu, kusumbua maisha yao, kusumbua amani yao, na mambo yanaenda kubadilika. Na huyu kondoo akawa kama binti kwake. Tuendelee kidogo ama namna gani? Nasikia kama hii Biblia imekuwa tamu. Uchunge, uchunge. Kuna watu wanataka kulala. Unaona hiyo macho vile imekuwa? Angalia hiyo macho. Uione vizuri. Yusuf penye yako labda hata analala, hata labda ameenda kitambo. Yusuf. Yusufu amelala sivyo? Nilijua huyo na Ghana iliuma kitambo yeye. Yusufu amelala kitambo, mimi najua. Tuendelee kidogo, tuendelee kidogo. Tumefika mstari upi? Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, na akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe, ili kwamba kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria. Bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, Aishi hivyo
Bwana.
Mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili, kwa sababu hakuwa na huruma. Sitaki kuingia kwa maisha ya Daudi na Bathsheba. Nataka nitumikie maneno yenye Daudi amesema.
Amen.
Leo usiku wa leo nataka niongee kwa muujiza yenye hujawahi sikia. Kama walikunyang'anya eka moja, unaenda kupata eka 4. Na hizi eka 4 hautapata kama ni wazima. Lazima niwaue saa hii. Lazima niwaue saa hii. Kuna mtu ako kwa hii nyumba kweli? Kuna mtu amekuja ibada hii. Niliposoma ulifikiria nasoma nini? Lazima hasira iwake. Mtu ako na kondoo wengi, mtu ako na ng'ombe nyingi. Huyu mtu ni tajiri na jirani yake ni maskini. Ako na kondoo moja, tena hakumzalisha, alimnunua. Hakupewa na babake, alimnunua. Hana mahali pa kulala, analala na watoto wake. Hana mahali pa kukula, anakula kwa sahani yake. Analala kifuani pake. Nyumba yake ni ndogo, watoto wake ni wadogo, maisha yake ni madogo. Yeah, you can do it. I like it when I preach, you can do it in the name of Jesus. Huyu mtu wa Mungu maskini oe hai. Mungu anasema msichezee maskini, msitese wenye hawana wenyewe, msihangaishe mayatima, msichokoze maskini na utajiri wenu, msiguze maskini. Mkiwaguza mmeguza mboni ya jicho langu. Na hakuna mtu atashika mboni ya jicho la Bwana na baki huru. Lazima hasira itamwinukia. Hasira ya Bwana itamwinukia. Sasa naona hasira ikitoka kwa mapua ya Mungu kama moto, na inachoma hawa watu, na inachoma kazi yao, na inachoma miungu yao, na inachoma ngome zao, na inachoma madawa yao, na inachoma miungu yao, na inachoma mioyo yao katika jina la Yesu. See fire coming from his nostrils, for his anger is like fire. He cannot be quenched, it cannot be stopped. Akikasirika ni moto. Ninaona moto inawaka kwa watu wenye waliua baba yako, kwa watu wenye waliua mama yako, kwa watu wenye walimaliza maisha yako, kwa watu wenye walifanya kazi ikaisha, kwa watu wenye walifanya ukapata ajali. Ninasema moto ndio hiyo, inatafuta wenye walikufanyia, inatafuta wenye walikutendea. There is fire, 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 fire. They will not go easily. Hawataenda kwa urahisi, hawataponyoka. Wamekuwa wakikwepa siku nyingi, wamekuwa wakiponyoka, wanaua, wanahepa, wanajipiga vifua, wanasema tumemaliza hiyo boma, wanakaa miaka 2 tena wanaua. Hasira yangu imewaka. Kama wewe hujakasirika, mimi leo nimekasirika. Nasema mimi leo nimekasirika. Nikikasirika mimi ni mbaya, nikikasirika mimi sihurumii, na hata sibembelezi. Hasira ya Bwana, hasira ya Bwana, hasira ya Bwana. Mungu hajafurahi, Mungu hajafurahi. Babako angekuweko angekusomesha, mamako angekuweko angekuhudumia, mume wako angekuweko ungekuwa na amani, mama yako angekuweko ungekuwa na furaha, lakini wamemfinya, wamemtoa, hajaona matunda yake. Kuna hasira niko nayo, nionyeshe mwenye alifanya, nionyeshe mwenye alimroga, nionyeshe mwenye alituma majini, nionyeshe mwenye alifanya hiyo. Ninatuma moto. Soma, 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 soma.
Tutalipishiwa kisasi. Hawezi kutufanya vile walitufanya. Hasira ya Bwana imeshuka. Wametuona tuko maskini, wametuona tuko ovyo, ndio maana wametuzoea, wametuzoea, wamezoea boma yetu, wamezoea maisha yetu, wamezoea jamii zetu, wamezoea maisha yetu. Lakini neno la Bwana linasema, nasema neno la Bwana linasema, nasema neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema, nasema neno la Bwana linasema, neno la Bwana linasema. Hasira ikawaka Daudi, hasira ikawaka Daudi. Kasirika saa hii, kasirika penye uko. Kuna kitu Mungu anataka kufanya, kuna neno Mungu anataka kufanya, kuna jambo Mungu anataka kufanya. Wamezoea boma lenu, wamezoea nyumba yako, ndio maana wanakutesa, ndio maana wanakuhangaisha. Kasirika saa hii, hasira yangu imechemka. Ni nani huyo? Ni mke mwenza ama ni nani? Kasirika na yeye yeye, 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 kasirika na yeye yeye. Hey, wachungaji, tupe sawa sawa. Nyinyi ni simba. Hakuna mchungaji mwenye anaweza kuwa mtoto wangu mwenye hana nguvu hizi. Hizi nguvu ziko ndani mwenu. Tabibu wamezoea. Kuna watu nitakutandika sawa sawa sasa. Nitakugonga kwa kichwa ukianza kunisumbua. Kuna watu wamezoea maisha yenu, wamezoea jamii yenu, wamezoea jamii yenu, wamezoea maisha yenu, wamezoea familia zenu. Lakini neno la Bwana linasema hasira ya Daudi ikawaka ndani mwake, ikawaka ndani mwake. Akasema huyo mtu hastahili kuishi, hastahili kuwa hai. Kwa nini uwe baba yako na yeye endelee kuishi? Kwa nini atume ajali na yeye endelee kuishi? Kwa nini atume majambazi na yeye endelee kuishi? Kwa nini afanye hivyo na yeye endelee kuishi? Ninamuua, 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 ninamuua. Kaa kidogo nikuhubirie. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, mtu huyu katili anaishi wapi? Mimi ndio mfalme. Mtu huyu ako wapi? Nataka nimalize. I will execute him. I will hang him live. I will slaughter him. Yeah! Yeah! Vindication of the Lord. Hukumu ya Bwana imeshuka kwa boma lako. Mungu anasema huyo shemeji, huyo mke mwenza, huyo jirani, nitaua, nitaua. Ni neno, ni Biblia. Nasema kufe mwenye alifanya, pambana na yeye, unamjua, unamjua, ona kiburi.
Wanajua shida ni nini, wanajua taabu ni nini, wanajua mahangaiko ni nini. There is somebody who is about this. Everything that is happening, there is somebody behind. Kuna mtu nyuma ya mambo inayokufanyikia. There is somebody behind. Kuna mtu nyuma hii mambo. Kuna mtu nyuma hii mambo. Huyo mtu tusimwache. Fyeka yeye. Chukua slasha. Fyeka kabisa maisha yake. Fyeka yeye maisha yake. Endelea. Twende kabisa. Twende na wewe. Twende na nguvu. Twende na uwezo. Twende na nguvu. Twende na nguvu. Ehe. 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 Endelea. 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 Jesus' name. Shall I talk to you? Yeah. Uko sawa. Usiseme watu wanakuangalia, uko sawa. Uko sawa. Wewe unajua chenye unapitia, uko sawa. Ati huyu mtu alikuwa tajiri na kondoo nyingi na ng'ombe wengi. Huyu mtu alikuwa tajiri na vitu vingi, lakini akakuja akamnyang'anya. Kama kuna mtu amekunyang'anya amani, kazi, fedha, amekunyang'anya, leo hii ni siku ya compensation. Mungu anasema uzuri hakukuua, kunyang'anya hakukuua, alikunyang'anya tu. Uzuri hakukuua, alikunyang'anya tu. Kama alikunyang'anya, sisi tunamuua. Kama alikunyang'anya, sisi tunamaliza. Kama alikunyang'anya, sisi tunanyang'anya. Kwa jina la Yesu, mara tatu. Moja, mbili, ya mwisho. Jesus name. Nikuongeleshe, kaa, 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 kaa nikuongeleshe. Kaa nikuongeleshe. Rai. Yeah. Ninakupata, ninakupata. Nitaka hivyo. Sikuita kesha kimzaha. Ninajua mimi ni nani. There are people who are merciless. There are people who are heartless. They take what is not theirs. They have plenty in store and they come to pick you only. And today God gonna say, I will kill them and compensate the poorer. Who are the poor here? Who, nani mwenye ni masikini kwa hii nyumba? Vitu vyako vilienda wapi? Pesa ilienda wapi? Amani yako ilienda wapi? Nitakurusha na hii microphone wewe. Pesa yako ilienda wapi? Pesa yako ilienda wapi? Amani yako ilienda wapi? Maisha yako ilienda wapi? Kuna mtu alikunyang'anya, kuna mtu alikutembelea, kuna mtu alikugeuzia. Leo, leo tafuta mwenyewe, niambie penye iko, niambie penye iko, niambie penye iko. Ilienda kwa nani? Nani alichukua? Nani alikupindulia? Kwa jina la Yesu, saa imefika. Nimekasirika, asema Bwana, nionyeshe huyo mtu, nataka nichukue, nikurudishie mara nne. Moja, ndio hiyo. Pili, ndio hiyo. Tatu, chukua, ndio hiyo. Ya nne ni ya mwisho hiyo, chukua. Sifikirie hiyo maisha ni yako. Kuna ndugu yako aliigeuza. Usifikirie hiyo ni heshima ya boma lenu. Kuna jirani tajiri aligeuza, alikunyang'anya sababu alijua humfikii. Ye. Wacha niitwe mbaya leo na nihubiri ukweli.
Alikufanyia? Ni nani alikufanyia? Ni nani alikukorogea? Ni nani alikutembelea? Ni nani alikuonea kijicho? Ni nani alikuumiza? Asema Bwana, hasira imewaka, hasira imewaka, hasira imewaka. Naona hasira, hasira ya Roho, hasira ya mbingu inawatafuta. Hawana mahali pa kujificha, wanaingia kwa kiti, pita nao. Wanajificha kwa ukuta, pita nao. Wamejificha wapi? Hasira ya Bwana imewaka, hasira ya Yesu imewaka, hasira ya Roho imewaka. Nasema hasira ya Roho imewaka, nasema hasira, hasira ya Yesu, hasira imewaka. Ni nani ananisikia? Ninahubiria nani? Ni nani ananisikia? Hasira ya Roho hawachi na amani, anawatafuta. Kama walikupofusha wanapigwa, kama walikuhangaisha wanateswa, kama walikusukuma wanagongwa gongwa, kama walikosesha wanakorogwa korogwa. Kuna kitu inafanyika. Yeah! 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 Jesus, you worthy. Leo ni leo, sijaita watu hapa bure, nimeita nikiwa na ujumbe. Ya. Tafuta mpaka upate. Biblia inasema kuna mama maskini alikuwa na shilingi moja ikaanguka kwa nyumba, hakukuwa na amani, alifagia nyumba hadi akapata. Biblia inasema alifagia nyumba yake hadi akapata. Biblia inasema alifagia nyumba. Fagia hiyo boma, fagia hiyo mji, fagia nyumba zao. Shilingi yako iko wapi? Imejificha wapi? Amani yako iko wapi? Fagia mpaka uipate. Tupanisha hiyo vitu, pindua hiyo meza, pindua hiyo viti, tafuta shilingi yako, imewekwa wapi? Imeanguka wapi? Ilienda wapi? Kuna kitu kinafanyika. Tafuta mpaka uipate, usinyamaze mpaka uifikie, usinyamaze hadi uione, usinyamaze hadi uikaribie. Kuna kitu kinatendeka. Nani anapata? Nani anatafuta? Nani anaendelea? Saidia huyo mama wewe kwa jina la Yesu. Fagia hadi upate, fagia hadi upate, fagia hadi upate, fagia hadi upate, fagia hadi upate. Endelea, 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 endelea tu, usiogope watu. Fagia mpaka upate. Endelea kufagia, endelea, nasema endelea, fagia ni yako, usiangalie majirani. Kuna kitu kinafanyika. Ni yako, fagia, ni yako, fagia, ni yako, fagia, fagia. Tuingie kwenye nyumba ya mama mkwe, tuingie kwa nyumba ya shemeji, tuingie kwa nyumba ya nyanya yako, tuingie kwa nyumba ya jomba, tuingie kwa nyumba ya shangazi. Fagia na kuambia ni saa hii, wachungaji, cheni starehe, ninahubiri, si wabembelezi. Shilingi yako imepotelea wapi? Tafuta kwa bidii, tafuta uipate kwa jina la Yesu. Moto umewaka, moto wa Roho, tafuta sasa. Nimekuwekea ulinzi, malaika wameshuka kukusaidia. Usihangaike, usiteseke. Kuna mtu alikufanyia udhalimu. Endelea kutafuta, tafuta, fagia tu, si ndio hiyo? Ichukue sasa, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Ichukue sasa, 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 si ndio hiyo? Ichukue, ndio hiyo, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Nasema ndio hiyo, ichukue, usiache. Haikuwa yao. I will not leave it for you. It was not yours in the beginning. Ambia shetani, I will not leave it for you. It Yeah. It is yours, my daughter. It is yours, my son. It is yours, it is yours. Nasema ni yako. Rima mama mama mama. Riakalantarabosakaya. Usiache. Siwezi starehe nikiwa na shida, siwezi simama na ninyamaze nikiwa nateseka, siwezi nikaa nikaangalia nikiwa nahangaika. Biblia inasema huyu mama, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, jina lijapeanwa, sijui ni nani. Huenda ni wewe, huenda ni Rosemary, huenda ni Albert, huenda ni Francis, huenda ni Margaret. Huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, kondoo hii alinunua tu, kondoo hii alikuwa nayo, kondoo hii ilikuwa kwa maisha yake, kondoo hii ilikuwa kama binti kwa maisha yake. Mtu huyu, nasema mtu huyu, nasema mtu huyu, nasema mtu huyu, nasema mtu huyu, labda ni wewe, nasema mtu, fanya haraka, labda ni wewe, nasema mtu huyu, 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 labda ni wewe, labda ni maisha yako, jamii yako, labda ni boma yako, labda ni familia yako. Huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu, huyu mtu alikuwa na kondoo, kondoo moja ya kununua, alikuwa na kondoo, kondoo moja ya kununua, na kanyang'anywa, na mwenye alimnyang'anya alikuwa nazo mingi, alikuwa nazo mingi. Nani amenyamaza? Nahubiria nani? Naongelesha nani? Saa imefika, upanga umeinuka kwa wenye walikunyang'anya. Saa imefika, upanga umeinuliwa kwa wenye walikunyang'anya. Saa imefika, upanga umeinuliwa kwa jina la Yesu. Huyu mtu Bwana mwondoe, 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 mwondoe. Mnaombea huyo ama mnafanya nini? Unashughulika na maisha yako ama unaombea huyo? Who are you? Microphone inanisumbua. Kama kuna mtu anaweza pata 3,500 alete microphone. Leta hiyo. Angalia huku kila mtu. Nasema angalia huku kila mtu. Microphone yangu sina, inanisumbua na hao vijana wananisumbua. Kama kuna mtu ako na 3500. Kuna kitu Mungu anataka kufanya maisha yako na kwa jamii yako na kwa boma lako. It will not go in vain. And God is gonna do something. Na Mungu anaenda kufanya jambo, nitapasua zote. The name of Jesus. The power of God is here. The Spirit of God is moving. The altar is open for you. It's gonna come back. It must come back. Lazima irudi. Walikunyang'anya wakasema unakula na kondoo. Walikunyang'anya wakasema unanuka kondoo. Walikunyang'anya wakasema hukustahili kuwa na mchana. Walikunyang'anya wakasema hukutahitajika kuwa na furaha. Lakini leo nguvu za Mungu zimeshuka na neema imeshuka na nguvu zimeshuka na uwezo umeshuka. Hukumu imetolewa, hukumu imetolewa, hukumu imetolewa. Mkifunga vyombo mweke microphone yangu kando na mnaiweka juu kuliko zingine. Mara ya mwisho. The power of God is in here. The power of God is here. If you're feeling this message is yours, I want to deliver you now. Nataka nikukomboe sasa. Yeah. Yeah. Ulikuwa na kondoo moja tu na mtu ameichukua. Ulikuwa na shamba moja tu na mtu ameichukua. Ulikuwa na kazi moja tu Na mtu ameichukua. Kipawa chako cha mtoto na mtu amechukua. Ndoa yako na mtu aliichukua. Kuna kitu kinafanyika. I wanna deliver you. I want to deliver you. I want to deliver you. Nataka nikukomboe. Nataka nikukomboe. Nataka nikukomboe. Nitakupiga na hii sasa. Nataka nikukomboe. Nataka nikukomboe. Nataka nikukomboe. Nataka nikukomboe. Nataka nikukomboe. Saa hii, saa hii, saa hii. Sema we adui. We adui. We adui. Umeninyang'anya. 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 Lakini leo, lakini leo, lakini leo, lakini leo hukumu imetolewa. Hukumu imetolewa. Lazima uwawe. Lazima uwawe. Ongea. Lazima uwawe. Lazima uwawe. Lazima uwawe. Lazima uwawe. Ongea, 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 ongea. Lazima uwawe. Lazima uwawe. Lazima uwawe. Na kondoo yangu irudishwe mara nne, mara nne, mara nne, mara nne, mara nne. Moja, mbili, tatu, nne. Msivuruge watu na mko kimwili. Rima mama mama mama. Rikaya tarabosaya. Leta huku. Who are you to hinder her there? Rima mama mama. Thank you, Lord. Deliverance is gonna come. This is where we are not fighting in this flesh. Rima mama. Something is happening today. Nimeinua mkono wangu. Sijui maisha yako. Sijui umenyang'anywa nini. Sijui ni nini kimechukuliwa. Lakini nataka niambie adui, hawezi chukua hivyo hivyo. Nilinunua, nimelala nayo, nimekula nayo, nimenuka kama hiyo. Haiendi bure. Lazima irudishwe. Na Mungu anasema miaka yenu iliwa na nundu na kutu itarudishwa. Miaka yenu iliyoliwa na nundu na kutu na parare na nzige inarejeshwa. Ndio hiyo inarejeshwa, inarejeshwa. Hiyo heshima hiyo inarejeshwa. Hiyo mali ndio hiyo inarejeshwa. Ichukue tu, wacha kunijibu peke yake. Ichukue, inarejeshwa. In Jesus name, in Jesus name, kwa jina la Yesu. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ya baba yako, ya mama yako, ya mme wako, ya watoto wako, ya shangazi yako. Usinyamaze. Kuna kitu kinarejeshwa. Kuna kitu kinarejeshwa. Kinarejeshwa by force. Ichukue, ichukue, ichukue. Ichukue, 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 ichukue. Ichukue, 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 ichukue. Chukua, chukua, chukua. Chukua, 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 chukua. Ichukue, chukua, chukua. Yeah. Wenye wanafunga watembea. Rimama ya rabasakaya. Riararararara. Riararabasakatai. Something is happening. Ninakufungua penye walikuweka, ninakufungua kwa mizimu yao, ninakufungua kwa mambo yao. Hawa watu wenye kiburi, wanyang'anyi, matajiri hawa, makatili hawa, saa imefika. Nasema saa imefika. Nasema saa imefika. Nasema saa imefika. Wanauawa, wanaondolewa. Nitapuliza kwa microphone yangu na watakuwa wanaenda. Ninapuliza kwa microphone, watakuwa wanaenda. Just tap in the anointing. Tap into the anointing. They are vacating. They are migrating. They are dying. They are being vanished. They are no more. They are no more. Oh, the name of Jesus. You're going Yeah. Piga saluti ukienda. Pepo piga saluti ukienda. Mizimu piga saluti ukienda. Majini piga saluti mkienda. Uchawi chomeka mkienda. Madawa torokeni mbio. Mipepo chomeka mkienda. Saa imefika. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. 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 Nani kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana. Nani kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Bwana. Hakuna, hakuna kama wewe Mheshimiwa, ni wewe Yesu. Hakuna, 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 hakuna kama wewe Mheshimiwa, ni wewe. Hakuna, hakuna kama wewe Mheshimiwa. Thank you, Lord. This is your night. This is your night. This is your night. It is your night. It is your night. Kingdom of God, since the days of John the Baptist, it suffers violence. The violent takes by force. Kama umesimama unafikiria itakutendekea, haiwezi. Lazima ung'ang'ane vile hawa wanang'ang'ana. Lazima ukasirike vile hawa walikasirika. Ukisimama hapo unangojea, hautaiona. Lazima utesekee. Kumbuka walikunyang'anya na nguvu. Kumbuka walichukua na fujo. We hawezi chukua polepole, lazima uchukue na nguvu. Na kupea chance ya mwisho. Mtu mwenye unasikia umenyang'anywa, nataka uchukue, nataka uchukue. Tutachukua mara 7. Nataka uchukue. Chukua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Chukua na nguvu. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Yeah, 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 yeah.
Pia na hao ndio walikunyang'anya. Ninatengeneza njia. Mimi si ni baba yenu, ninatengeneza njia. Naingia kwa hiyo boma na wewe unifate. Naingia kwa hiyo boma. Ni boma hiyo, si ni shemeji yako, si huyu ndio mama mkwe, si ni huyu mama, si ni huyu mzee, si yeye alifanya. Ndio hiyo ninapomoa, ninapomoa ukuta, ninaingia. Wewe unifate, kwenda na wewe. Walichukua nini? Walichukua nini? Walichukua nini? Walichukua nini? Chukua, chukua, chukua. Chukua mali yako, chukua uzima yako, chukua mambo yako, chukua vitu yako. Ndio hiyo, ndio hiyo. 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 Ingia, ingia. Nishatengeneza. Tengeneza. Nimetengeneza njia. Nimetengeneza njia. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo. Katika jina Bwana uliye juu, mimi sio mimi. Unaimba kweli? Ulilaaniwa hata kumtukuza Mungu. Mimi sio. Si ni huyu mwanaume mwenye alifanya batili, nimekutangulia. Si ni huyu, si ni huyu, ninamchukua, niko na kamba ya kumnyonga, niko na panga ya kumchinja, nimuondoe, nimalizane na yeye, nipe ruhusa. Wewe ndio utanipea, nipe ruhusa, nipe ruhusa, nipe ruhusa. Usibembeleze, usibembeleze, kwa bidii, kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti. Nipe ruhusa, nipe ruhusa, nipe ruhusa. Ndio hiyo, naua, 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 naua. Ndio huyo, ndio huyo. Miungu, majini, mapepo, laana, ubaya, giza, ubaya, midugo, uchawi, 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 uchawi. Jesus name. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana. Riba mama yote. Riba baya tarabozakaya. Kitu kinafanyika kwa maisha yako. Leta, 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 leta. Riba baba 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 baba. Ya mama yanterege. Riba baba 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 baba. Kitu kinafanyika, kitu kinatendeka maishani mwako, kwa boma lako. Nimetumwa na Bwana, nimetumwa na Mungu, nimepewa uwezo, nimepewa mamlaka. Ninataka mfanye kazi ya Bwana leo hii. Hawana bahati leo hii, hawana bahati leo hii. Tunawasumbua usiku huu na nyoka yao. Gonga, gonga kichwa, gonga mara saba, gonga vichwa vya nyoka, vya chura mara saba, gonga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, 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 yeah. Hiyo ni nyoka. Ninaongea na wewe na unabembeleza. Wewe ulisindikisha mtu kesha ama ulikuja kesha? Hiyo ni chura yenye huyo anatumia. Hiyo ni nyoka yenye huyo anatumia. Hiyo ni nyoka. Hiyo ni nyoka. Mara saba. Gonga, gonga, maanisha gonga. Moja kwa sauti, ongea wewe. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Go!
Nyasaye wokhuchenya, kholakho kokhuchenya. Nyasaye orakalukhananga, Nyasaye oraenga abandu, Nyasaye okholako khuchenya. Eshindu shekholekhano, neno litendeke, kitu kitendeke kwa maisha yako, kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa jamii yako, kitu kitendeke kwa maisha yako, kwa familia yako. Neno litendeke, neno litendeke, neno litendeke. Hiyo sumu yenye walikutegea ipasuke, ichomeke, imwagike, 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 imwagike. Yenye iko kwa tumbo itoke, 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 itoke kwa watoto, itoke kwa familia, itoke kwa jamii, itoke kwa nyumba. Saidia Phyllis, saidia Phyllis kwa jina la Yesu. Itoke, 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 itoke. Narudia, saidieni yeye kwa jina la Yesu. Itoke, itoke, itoke. Ta, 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 ta. Kuna watu wametapika huku, saidia hawa. Ta, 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 ta. Kumbuka tumekunywa maji hapa. Sikuwapea maji. Wewe ulifikiria ni maji. Niliombea, niliwekea mkono, niliongelesha. Kazi ya Mungu itendeke kwa maisha yako, kwa jamii yako. Kama walichukua kondoo yako ya kipekee wakaacha zao, zao haziponi, cha zao, zao haziponi. Kama waliacha zao, zao haziponi, haziponei. Kama walichukua hata zao zinachukuliwa. Kama walichukua hata zao zinachukuliwa. Saa hii kama kuna kitu kinaopea kiburi, hiyo kitu na ikausha network yao, na ikausha ya uchawi, na ikausha ya pesa, na ikausha yenye na wainua wakutese, yenye nafanya wakutese. Kama ni urafiki, na ikausha, na watenganisha na sub chief na msekujibu, na watenganisha na hao wazee. Endelea, usinyamaze, niongeleshe, niongeleshe. Ndio hao, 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 ndio hao. Chunga huyo mtoto miguu yake. Funga miguu. Funga miguu yake. Ta, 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 ta. Ni wewe Jehova wako, ila ni wewe Jehova. Hausikii hiyo ni betri inanisumbua. Ama tu ni msifu nani mimi kama si wewe, ni msifu nani? Hii antena yake uiweke juu tena, uitoe. Wakuabudu wewe, nimpende nani Ushindi sasa.
Mama ananiua. Mama ndo ananiua. Wai mama. Mama ananiua. Ananiua. Ananiua sasa. Wai wate baba. Wai wate baba. Mama ndo ananiua.
Baba yako anakuua.
Wai baba.
Eh?
Moto ananiua.
Nani anakuua?
Moto.
Watu wanakuua.
Moto.
Unawajua?
Ananiua.
Okay, nataka nifungue hawa watu wenye wako hapa.
Wai mama. Ndio ananiua. Ndio ananiua. Mama ndio huyu.
Chunga.
Mtu ndo ananiua mama. Mama ndio ananiua. Mama ndio ananiua.
Nini unafanya? Nini unafanya?
Mama mtu ananiua. Mama mtu ndio ananiua. Mama hataki nipita mtihani. Wai mama. Mama ndio ananiua. Mama anasema nitapita mtihani.
Eh? Na mnaangusha watu kuangusha. Nimeona mkiangusha Elikana ameangukia mtu na akasimama. Wewe unatikisa nini?
Mtihani.
Nataka mwanaume mchezo. Tikisa tikisa nini ya?
Wanasema
Wewe
mama. Wai mama.
napiga kiuno ni kama uko kwa machine gun.
Woi. Woi. Mama. Wananiua. Wanasema nitaanguka na mtihani. Woi.
Wewe.
Mama anasema nitaanguka mtihani.
Haya.
Woi. Wanasema nitaanguka mtihani.
Meisha.
Woi baba.
Simamisha huyo. Thank you. Meisha. Ema na mimi. Ema. Neema yako Bwana yanito. Neema yako. Neema yako e Bwana yanitosha. Neema yako e Bwana yanitosha. Neema yako. Neema yako. Neema yako Bwana. Neema yako e Bwana. Huyu atakuuma, achana naye. Ushindi wako Bwana wanitosha. Yakakaba khasi bakholi bafuna nesitanda. Mulimo bilingwa. Ushindi wako wanitosha. Ushindi wako e Bwana. It is enough. Nikuone unapembeleza mashetani na nimesema muinue. She's delivered. Don't nurture demons in people. Huruma yako e Bwana. Huruma yako.
Yako e Bwana yanitosha, neema yako e Bwana yanitosha, neema yako e Bwana yanitosha Bwana, ushindi wako Bwana, ushindi wako e Bwana, ushindi wako e Bwana wanitosha, ushindi wako e Bwana wanitosha, ushindi wako. Simamisha huyu. Ushindi wako Baba wa mbinguni, hakuna wewe Baba, Baba wa mbinguni, Baba. Inua huyu, inua juu. Wewe. Baba unaweza, wewe wafungua, wewe unatenda. Niangalie wewe, niangalie wewe, nitakuwa mimi mwenyewe. Wanakuua, uliwaroga. Nani wanakuua? Wewe. Ona, niangalie wewe, nani wanakuua? Na unalia kwa nini? Wewe unaitwa nani? Umetoka wapi? Eh? Nani wanakuua? Haya, sasa hao ndio watakufa. Baba wa mbinguni, wewe unatenda. Hapa wewe unaweza. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus, I make you obey the voice of the Lord. Wewe unatenda. In the name of Jesus, I cancel you out. In the name of Jesus, I cancel you.
I cancel you. I cancel you. In the name of Jesus. Come out. In the name of Jesus. With your principality. Come out. In the name of Jesus. Come out. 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 Come here. Leave her in the name of Jesus. Leave the family. Leave her family. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus. Surrender before the Lord. Thank you, Jesus. Ramamazakata Muzaya. Thank you, Jesus. Weza, waweza, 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 wewe waweza, wewe waweza, weza, wewe unaweza, wewe unaweza. Time to live. It's a time to vacate. It's a time to leave a territory. It's a time to release a property. It's a time to release a finances. Come out! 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 In the name of Jesus. Shut up. Raise them. Leave them. In the name of Jesus. Leave them. Raise them, raise them, raise them, raise them up. In the name of Jesus.
Mama nenda! Mama nenda! Mama nenda! Mama nenda! Why mama? Why mama nenda? Mama nenda! Why?
It's over. Raise up. Raise up.
Nenda! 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 Why nenda?
Kama kuna mtu anasikia ibada leo imekuwa yake, mshangilie tu Yesu kwa shangwe na vigelegele. Ya, ungemshangilia tu Bwana kwa sababu yeye ndiye ametenda. Yeye ndiye ametenda. Yeye ndiye amefanya. Amefanya maajabu. Amefanya maajabu. Hallelujah. Amefanya maajabu. Hallelujah. Simama. Hallelujah. Come out in the name of Jesus. Mkirudi nyumbani, mashetani ya kwenu hayako tena. Hawako tena. Tulipokuwa kwa maombi nilikwambia nimekutangulia nyumbani kwenu. Nikakwambia huyo mtu hata ameweka fence. Na nikakwambia ninapomoa tuingie. Kwa imani ulinifuata kweli? Kama ulinifuata, umechukua mali yako na umerudisha kwa boma lako. Ya. Yeah. Biblia inasema kuna mtu mmoja alimnyima Daudi mali, jina lake Nabali. Nabali akasema Daudi ni mtoro, hawezi kula na mtu alitoroka bwana wake. Daudi akaapa akasema kwamba nitaua kila kitu ambacho kiko kwa nyumba ya Nabali. Japokuwa Abigaili aliingilia kati akamletea chakula, lakini roho ya Nabali Iliposikia Daudi angemuua ikazimia, na baada ya siku 3 akakufa. Natangaza siku 3 kuanzia leo. Imama yante rikayata muzayante rimazakatona wanaume rimazayanta. Glorious God, wonderful Jesus, mighty Savior. Siku 3. Ambia watu watatu, siku 3, siku 3, siku 3. Siku 3 kuanzia leo. Hey, ni Jumamosi leo. Ni Jumamosi leo. Ni Jumamosi ama ni lini jamani? Ni Jumamosi leo. Siku 3 kuanzia leo. Sunday, Monday, Tuesday, hiyo kitabu. Tuesday mutasikia maajabu. Mutasikia mambo ya ajabu. Haya, nataka tupige cement kwa roho zao. Tunaua polepole. Roho zao zikuwe mawe. Wapigwe na cardiac arrest. Wapigwe na high blood pressure. Wapatikane wamekufa kwa usingizi. Wakufie kwa hiyo gari. Wakufie kwa hiyo choo. Mioyo yao inaganda. Inakuwa mawe sasa. Inakuwa mawe sasa. Inakuwa mawe sasa. Inakuwa mawe. Inakuwa mawe. Katika jina. Thank you Lord. Asante Yesu. Sitaki hata makofi, nataka tuseme na kinywa chako, mwambie asante kwa kutendea, utaje mambo ambayo unaona amekutendea. Shukuru tu, mwambie asante kwa kazi ambayo amefanya kwa maisha yako, kwa jamii yako, kwa familia yako, kwa ukoo wako. Ni mwaminifu sana. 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 Lord, we lift you. Jesus, we bless you. Nipe sifa, nipe sifa, nipe sifa, nipe sifa. Nipe sifa, nipe sifa, nipe sifa. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka. Yesu wa baraka.